Bali mimi naitwa Teacher Mengi. Leo nakuletea maneno muhimu sana ambayo yanatumika katika lugha ya Kiingereza. Maneno hayo yana maana ifuatavyo: Ninatamani, kutamani kufanya jambo fulani, ama kuwa na hamu ya jambo fulani, au kutaka kufanya jambo fulani, au kutamani kufanya jambo fulani, au kuwa na hamu ya kufanya jambo fulani, au kutaka kufanya jambo fulani. Nadhani utakuwa umenielewa. Hayo ndio maneno ambayo wenyewe wazungu ndani ya Uingereza wanayaongea kwa kuonyesha hali ya kutaka kufanya jambo fulani au kutaka jambo fulani, au kutamani kufanya jambo fulani au kutamani jambo fulani, au kuwa na hamu ya kufanya jambo fulani au kuwa na hamu na jambo fulani. Tuanze kuiangalia hayo maneno yenyewe. Neno la kwanza ni do with. Do with, hilo ndio neno la kwanza, na neno la pili ni feel like. Feel like, hilo ndio neno la pili, na neno la tatu ni fancy. Tamka vizuri, fancy, hilo ndio neno la tatu, na neno la nne ni kill for. Tamka vizuri, kill for au kill to. Hii kill for inatumia for, inatumia preposition mbili hapo, kill for au kill to. Kill for au kill to, kwa maana ya preposition mbili. Na neno linalofuata ni die for, nayo linatumia preposition mbili, die for au die to. Na neno linalofuatia ni up for, ambayo linatumia preposition moja kwa maana ya for. Na neno la mwisho ni in the mood for, in the mood for. Hayo ndiyo maneno yetu, yapo saba nadhani. Okay, tuanze kuangalia sentensi zake na maana zake. I could really do with ugali. I could really do with ugali. Nina hamu ya ugali au ninatamani ugali. Nadhani utakuwa umenielewa. I could really do with ugali. Nina hamu ya ugali au ninatamani ugali. Sentensi namba 2. Morrison could really do with playing today. Morrison ana hamu ya kucheza leo au Morrison anatamani kucheza leo. Nadhani ushanielewa. Namba 3. Chama could really do with playing football. Chama could really do with playing football. Chama ana hamu ya kucheza mpira wa miguu au Chama anatamani kucheza mpira wa miguu. Nadhani utakuwa umenielewa. Tunakwenda neno linalofuatia, neno la pili, feel like. Feel like. I feel like drinking juice. I feel like drinking juice. Nina hamu ya kunywa juice au ninatamani kunywa juice. Nadhani utakuwa umenielewa. Sentensi namba 2. Juma felt like eating bread yesterday. Juma felt like eating bread yesterday. Juma alitamani kula mikate jana au Juma alikuwa na hamu ya kula mikate jana. Tuende namba 3. Juma and his like feel like dancing bongo flavor. Juma and his like feel like dancing bongo flavor. Wakina Juma wanatamani kucheza bongo flavor au wakina Juma wana hamu kucheza bongo flavor. Nadhani utakuwa umenielewa.
Tunaenda neno linalofuatia, fancy. Rudie tena, fancy. Fancy. I really fancy drinking beer. I really fancy drinking beer. Nina hamu ya kunywa bia au ninatamani kunywa bia. They really fancy eating mangoes. They really fancy eating mangoes. Wana hamu ya kula maembe au wanatamani kula maembe. We really fancy playing netball. We really fancy playing netball. Tuna hamu ya kucheza mpira wa wavu au tunatamani kucheza mpira wa wavu. Kill for, kill to. Kill for utatumia kill for, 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 for something. Kill for, for kwa ajili ya kitu. For kitu pale. Ukiweka for mbele unaweka noun kwa maana una hamu au unatamani kile kitu. Lakini ukitumia to mbele yake unalazimika kuweka verb katika hali ya kawaida. Kwa mfano kill to, to eat au to go au to do something. Kwa maana to kwa verb, for kwa kile kitu ambacho unakitamani au una hamu nacho. I would kill for coffee. I would kill for coffee. Nina hamu ya kahawa au ninatamani kahawa. I would kill to drink coffee. I would kill to drink coffee. Nina hamu ya kunywa kahawa au ninatamani kunywa kahawa. Nadhani utakuwa umenielewa. Die for au die to. Die for tutatumia for kama kawaida, for a thing, kwa ajili ya kitu. Die to, to a action or to a verb, kwa ajili ya kitenzi. I'm dying for ugali with sardines. I'm dying for ugali with sardines. Nina hamu ya ugali na dagaa au ninatamani ugali na dagaa. I'm dying to eat ugali with sardines. I'm dying to eat ugali with sardines. Nina hamu ya kula ugali na dagaa au ninatamani kula ugali na dagaa. Nadhani utakuwa umenielewa die for na die to. Tunakuja die up for. Sorry, tunakuja up for. Up for tutatumia she's up for going to Dodoma. Anatamani kwenda Dodoma au ana hamu ya kwenda Dodoma. They are up for Chinese food. They are up for Chinese food. Wana hamu ya chakula cha China au wanatamani chakula cha China. Tunakuja ya mwisho, in the mood for. In the mood for. I'm in the mood for donuts. I'm in the mood for donuts. Nina hamu ya maandazi au ninatamani maandazi. We are in the mood for drinking beer. We are in the mood for drinking beer. Tuna hamu ya kunywa bia au tunatamani kunywa bia. Nadhani utakuwa umenielewa vizuri. Tumeziona hizo sentensi zetu zote na hayo maneno jinsi gani wenyewe wanatumia. Mimi naitwa Mwalimu Mengi. Channel yangu inapatikana YouTube. Ukiingia YouTube pale juu andika Mwalimu Mengi, utaona video zangu. Kuna video za beginners wanaoanza kabisa, na kuna video ya wale ambao advance, na kuna video ya wale intermediate. Kwa hiyo utachagua level gani ambayo wewe upo, utaziangalia hizo video, utaendelea kufuatilia masomo yangu. Lakini kikubwa nachokuomba cha kwanza kabisa, jitahidi sana sana kabla hujafanya kitu chochote baada ya kuangalia video, hebu nenda kwenye subscribe pale, ka subscribe, alafu bonyeza ile button ya kengele pale notification, ibonyeze ili kukumbushe vizuri. Na ukibonyeza hii subscribe, kwa maana kila nitakapoweka somo jipya wewe utakuwa wa kwanza kupata ishara na kulijua au kulipata kwa wakati.
Nadhani utakuwa umeendelea zaidi, lakini usisahau kushare. Kama una magrupu ya WhatsApp ni vizuri zaidi kushare, au Facebook ushare, lakini usisahau pia kulike. Kulike ni vizuri zaidi, na usisahau kucomment kama una maoni yoyote juu ya masomo yangu, kushauri, kufanya jambo lolote, na kuruhusu we comment ili nipate kujua zaidi. Nadhani utakuwa umenielewa. Asante sana kwa kunisikiliza. Nashukuru kwa ushirikiano wako.